You speak with tongues, but your son is still doing this and this and this. Kuna wazazi ambaye wanalala wakiombea watoto wao, but unfortunately these teenagers are still doing all sort of things. These young people are still having a mind of their own and they are engaging in all sort of things. So, lakini tunajua mwishowe maombi hufanya kazi. Sasa ni team safeguarding. Ningependa kuongea na sisi. Why do I say ningependa kuongea na sisi? Kwa sababu even me niko hapa katika hii video. Watu wangu, mnaona hizi stairs? Hizi si ni stairs. Zimetoka from hapa chini, unaona? I think that's the first step, hiyo hapo. Unaiona vizuri? Zinapanda all the way mpaka hapo juu. Marafiki, friends, ni kama hizi stairs. Friends ni critical. Marafiki, watu wangu, ni kama hizi stairs. Unajua hizi stairs, niko hapa chini ya hizi stairs. Nikishaanzia kuzipanda zitanipeleka juu. Zinaweza kunipeleka juu mpaka third, fourth, fifth floor. Popote ambapo ningependa kwenda kama niko na uwezo wa kutembea. Marafiki, watu wangu, ni kama hizi stairs. Usipochunga vizuri, usipoangalia watoto wako, ujue wanatembea na akina nani, marafiki zao ni nani, wana associate na nani. Vile hizi stairs ziko hapa chini na nikizikanyanga nipande zitanipeleka huko juu. It is the same thing ukicheza na marafiki, they can either bring you up kama hizi stairs, ama hizi stairs nikikuwa huko juu third, second ama first floor zinaweza kuniteremsha mpaka hapa chini. That is the same thing marafiki wanaweza kufanya. Marafiki wanaweza kupandisha juu ama kupeleke chini. So nimekuja kufanya hii video hapa so that nikwambie wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama carer, wewe kama guardian, wewe kama an individual that is coming into contact with young people, with youths, lakini sana sana wazazi ama carers ama guardians, wale watu ambao unajua some children, some youth, ama hata kama ni mtoto wako ama mtoto wa familia, na wewe ndio uko responsible, be careful who they associate with. Be careful wanaongea na akina nani. I know sometimes hatuwezi kuangalia watoto wetu because they are all over the place and we are not in the same place all at the same time. But tafadhali hakikisha unaongea na mtoto wako, hakikisha unaongea na girl child. Speak to them. Wewe kama baba, ongea na mtoto wako wa kike, wacha aelewe things pertaining men, things about boys. Ni nini inaweza kumfanya apotelee ndani ya boy child. Wewe kama mama pia ongea na boy child, wacha aelewe mambo ya wanawake, aelewe mambo ya wasichana. Nyinyi kama wazazi, please be careful. Ongeeni na watoto wenyu mjue who are they associating with. Wewe usikuwe mlezi kama mzazi ama kama guardian. You don't care who your son or your daughter is associating with. You don't care who they talk to on their phone. You don't care who they are gaming with. You don't care who they are chatting to. Hautaki kujua wako na nani, wameenda out wapi, where they are doing sleepovers. You are not bothered. Let me tell you, wewe kama mzazi you have failed. Kwa sababu sisi kama wazazi Mungu ametupatia mandate ya kwamba ni lazima tulee watoto wetu vizuri, ni lazima tuwalinde, ni lazima tuwatunze, ni lazima tuhakikishe we are giving them what they need in life. Saa zingine it's talk. Wewe usikuwe tu msofti kama mama ama kama baba ama kama mzazi. Umekuwa tu msofti ya kwamba mtoto wako anaongea anyhow. Mtoto wako anaongea anyhow, anaweza kusema anything, anaweza kufanya anything. Na wewe ni mzazi. No, be responsible.
Chukua usukani ujue ya kwamba Mungu alikupatia huyo mtoto ama Mungu amekuletea huyo mtoto akuwe in your care, you are the guardian, for a reason ya kwamba Mungu alijua uko na uwezo na uwepo wa kumsupport, guiding them to become responsible individuals in the society. Some of the reason unaona kwamba watoto wetu saa zingine wanaenda wanapotelea is not because they know any better. It is because they have not been guided, they have not been counseled, they have not been spoken to. Yes, kuna watu ambaye you don't take time to pray for your children. Pray for your children. It's critical. It is important. Prayer changes things. God bless you, all you women and men of God who pray for your children. It's critical. Maombi yanaweza kufanya your son or your daughter ule ambaye alikuwa anataka kupotea arejee, because God can do anything. And prayer is the best way we talk to God. So tafadhalini sisi kama wazazi, let us take our parental responsibility seriously. Let us take our fatherhood seriously. Motherhood yako ichukue seriously. Guide watoto wako. Guide wale watoto Mungu amekupatia. Yes, let me come to this point of, I know my youth, they do what they want to think. Unaweza hata kumwombea sana, unaweza kumcounsel na watu hata kwa kijiji, kwa village, kwa everywhere wanaweza kusema, "Angalia, huyu ni mtoto wa pastor na anafanya hizi tabia." Unaweza, by the way, men of God, the things wanga wanapitishiwa na watoto wao. Like me, I know and I remember wakati wangu nikiwa teen, I remember kuna mtoto wa pastor, yeye ndiye alikuwa anauza bangi shuleni secondary. Ukiangalia one of biggest evangelist ambaye alikuwa anajulikana kwetu, the son was also doing the same thing. So watumishi wa Mungu wanapitishiwa. Wewe kama baba utapitishiwa magumu na mtoto wako, lakini what you cannot do, Mungu atafanya. So wewe fanya kazi yako kama mama, wewe fanya kazi yako kama baba, wewe fanya kazi yako kama guardian. What you cannot do, God will do. Because unaweza kuombea huyo mtoto kabisa. Unaweza kuwa umefanya everything that you needed to do to support that child. Unaweza kuwa wewe umefanya everything that you have done to support that girl child, to support that boy child, but tabia zake zinampeleka tu kwa watu ambaye hawana tabia mzuri. Anaweza tu kupotoka kwa sababu yeye anataka. Lakini one thing that I know, when we are prayerful people, prayer does change things. Na watoto wako wakati wanajua unawaombea na unawaarrest kwa Mungu, the chances of them going astray ni a bit hard. Lakini sijasema eti ya kwamba wewe kama ni pastor, kama wewe ni mtu wa kanisa, wewe ni mcha Mungu, eti ukiombea mtoto wako eti mtoto wako hawezi kwenda, because they have a mind of their own. My youth siku hizi, they want to do what they think is good, what they think is best, and therefore it could be contrary to what wewe umemlea, wewe umemuonesha na umemguide. So those people that are throwing blames to mama fulani ama baba fulani kwa sababu unaona msichana wake amepata mimba bado hajaolewa, kwa sababu kijana wake sasa ako na watoto wawili, amepachika wasichana wawili mimba. Be very careful. Be very careful as an individual kufungua mdomo yako uanze kukashifu how another parent is parenting. Unasema huyu hajui kulea watoto wake vizuri, huyu huwa haombei watoto wake vizuri, huyu huwa hawaongeleshi. Oh, where you speak with tongues but your son is still doing this and this and this. Kuna wazazi ambaye wanalala wakiombea watoto wao, but unfortunately these teenagers are still doing all sort of things. These young people are still having a mind of their own and they are engaging in all sort of things. So lakini tunajua mwishowe maombi hufanya kazi. So mimi all I would say, ningesema wewe kama mzazi, do your part, lea mtoto wako vizuri, give them the best education you can give them, wisdom from God, muombe, msaidie aende shule mpaka pahali atafika mwisho. Continue to be their mother, continue to be their father. Guide mtoto vizuri, muoneshe mambo ya Mungu, mfundishe namna ya tabia na jinsi ya kuwa na nidhamu, kuheshimu watu, kuogopa Mungu, because when you put those things in place, you will find that they are going to help your son or your daughter Atakuwa anakumbuka, hey, hata kama nataka kufanya hivi, naogopa maombi ya mami, naogopa baba, naogopa baba anaweza kuitana mbinguni, Mungu anichape kiboko. Ningeomba tafadhali, kama wewe ni mmoja wa hao wazazi, you are one of the men or women, or you are one individual that is very quick in throwing stones to other people. Wewe kazi yako unapenda kuongea kwa mtandao, mbona huyu ako na tabia hii, mbona watoto wake wanakaa namna hii, na yeye tunafikiriaga yeye ni deacon, kwani yeye huyu si ni pastor, huyu si anaongeaga na tongues na watoto wake wanafanya tabia hii. Please be very careful as an individual. Usikuja uongee kitu ambaye sadly wewe mwenyewe you cannot do. Sisi, all we can do is to guide our children, to pray for them, to support them, na Mungu atawasaidia, because kuna pahali panafika mtoto akishafika age fulani, as much as you would want to be with them, you can't, because they have to leave the nest. Itabidi waende university, wafanye kazi, wakuwe nini, wakuwe na marafiki, and it's part of life. So but please usianze kuchekelea mzazi fulani kwa sababu eti unaona mtoto wake ako namna hii ama ako namna hii. Oh, huyu msichana amepata mimba, kwa nini amepata mimba na huyu mama uanga ni wa kanisa, yeye ni deacon, yeye ni mama wa kitambaa, yeye ni mkorino. Mbona? Be very careful, especially kama wewe hujazaa, kwa sababu hujui wako atakuwa namna gani, ama hata kama wewe watoto wako ni wadogo, na hata kama wewe ni umezeeka na watoto wako ni wakubwa na unajua hawatapitia hapo, kuna wajukuu wako na familia zenu. Be very careful. Please do not throw stones on other people, kwa sababu hata wewe unaweza kuja kujipata in the same predicament. You may find your family, your children, your children's children following a certain trend, and then it's because of what wewe ulikuwa unafanya. So usikubali kuchukua laana, kwa sababu wakati watu wanalilia Mungu, mtu analia asema nimetukanwa na mtu fulani kwa sababu ya mtoto wangu, and God, you know I pray. You don't know what can befall you. So please, let us love one another. Let us continue to support one another kwa maombi, pia hata kuguide, kuongelesha. Let us use wisdom. Tafadhalini sana. Hata kwa mtandao, usifikirie wakati unakashifu watu, wakati unakemea watu, wakati unatukana watu kwa sababu ya mtoto wake ama kwa sababu ya msichana wake, kwa kijana wake, ama kwa sababu ya watoto wake, wanasema huyo mama, huyo baba, hiyo familia, hao watoto wao tabia zao ni chafu. I will be very careful because you don't know what the devil can do. The devil can use your mouth. You said watoto wa hawa ni mchafu. Let us see wako how they will handle when I pounce on them. That's not my wish and my prayer for you. But all I'm saying is your stairs zinaweza kupeleka juu, zitanipeleka juu nikipanda, na zinaweza kuteremsha chini. Tafadhali wewe kama mtu ambaye uko na watoto, uko na youth, uko na young people, guide them, support them, take care of them. Chunguza ujue wanatembea na akina nani, kwa sababu the Bible says that bad company, my people, corrupt good morals. Bad company itaharibu mtoto wako. Kama mtoto wako akizoea kutembea na watu wanavuta bangi, my friend, usi expect awe hapo anawasomea Bible wakati wanavuta bangi. Utakuta hata yeye at some point, hata kama alikuwa hataki kuvuta bangi, ameshaanza kuingiwa na kasumba ya bangi, because bangi imeshaingia ndani yake mpaka haelewi tofauti ya bangi ama kutokuwa na bangi. Bad company, the Biblia inasema corrupt good morals. So it is important mtoto wako uhakikishe unajua anatembea na nani, ni nani anapigia simu, ana chat na nani, ni friend ya na kina nani. Kama your daughter anatembea na watu ambaye ni wababas, what do you expect? What do you expect wababa wafanye na mtoto wako wa kike? Maybe yeye ni teenager ama ni early 20s na anatembea na wababa ambaye ni wa 40s ama 50s. What do you expect? So hizi stairs zinaweza kupeleka juu na zinaweza kuteremsha chini. Ongelesha mtoto wako ajue ya what is necessary, what is needed, what is needful. Leo I hope hizi stairs zimetufundisha a lot ya kwamba wale watu watoto wako wanatembea nao, wale wana associate na wao, wale wanaongea na wao, the company that they are in, they can either take them up kwa maisha or they can bring them down. So tafadhali wewe kama mzazi, Take responsibility as a mother, take responsibility as a father, and make sure mtoto wako anaelewa. Stairs ama escalators ama lift zinaweza kupeleka juu na zinaweza kupeleka chini. Ukiassociate na the wrong guys, ukiassociate na the wrong crowds, ukiassociate na the wrong individuals, if you go to the wrong places, you are going to find yourself getting messed up. Instead of kukuwa na company ambayo itakupeleka juu kimasomo, kimaisha, kibiashara, kimawazo, uassociate na watu ambaye ni tofauti, watakupeleka chini. They are going to drag you down the dungeon. Utajikuta chini kwa shimo refu ambaye kutoka itakuwa ni very hard. Watu wangu, I'm praying for our children that they can be okay. I'm praying that our youth are going to know God. They are going to love their family. They are going to love themselves first, because it is important for somebody to love themselves first, because mtu ambaye hajipendi hawezi kupenda mtu mwingine. So we are praying for them that God is going to make his face to shine on them. Waelewe that life is not a rehearsal. Ukianza kujichafua ukiwa mdogo, you're going to find it difficult ndani ya maisha. And as an adult, you may struggle. So it's necessary for them to learn that people they associate with will either take them up or bring them down. God bless you so much, watu wangu. Please msahau kusubscribe. Tieni comment zenyu. Niambieni, what do you think about escalators? Na hapa tukiongea escalator tunaongea kuhusu associates. Tunaongea kuhusu friends, tunaongea kuhusu familia. Tunaongea kuhusu business minded. It's not only children. Even you as an adult, if you associate with the wrong individuals, unfortunately, kuliko akusaidie kimawazo, kimaisha, kifamilia uende juu, watakupeleka chini because they are the wrong individuals. Influence zao ni mbaya, mindset yao ni chafu. So let us be careful, watu wa Mungu. God bless you so much. I'll see you very soon in my next video.